Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa kafa. Wassalatu wassalamu ala al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ulil wafa, amma ba'd. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Huwa alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa ja'ala minha zawjaha liyaskunu ilayha, au kama qala Allah. Ikhwata al-iman, tukiwa katika jambo la sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kisimamo hiki ni kisimamo cha tadhkira, cha ukumbusho na mafundisho kwa bwana harusi. Kwa bwana harusi kwake itakuwa ni mafundisho, na kwa wasiokuwa mabwana harusi waliokuwa ndani ya ndoa kwao itakuwa ni ukumbusho. Inshallah Mwenyezi Mungu amwezeshe nisitawilishe. Wa Ali ibn Abbas radhiallahu anhu qala, imetokana na Ibn Abbas amesema, radhi za Mwenyezi Mungu zimshukie yeye, ukhrija iblisu janna, alitolewa Ibilisi katika pepo, wa uskina Adamu janna, na akaekwa Nabii Allah Adam katika pepo. Fakana Adam, akawa huyu Nabii Allah Adam ambaye ndiye baba yetu, yamshi fiha, anatembea katika ile janna pepo, wahshi, anatembea mwendo wa unyonge, mwendo wa upweke, anaizunguka pepo iliyojaa kila kitu, lakini alikuwa yuko pweke. Fanama naumatan, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtia usingizi Nabii Allah Adam, akalala usingizi. Fastaiqadha, kisha akaamka Nabii Allah Adam, wa inda rasihi imra'atun, mbele ya kichwa chake alipoamka Nabii Allah Adam kule peponi, akamuona mwanamke mbele ya kichwa chake. Faqalat, akasema yule mwanamke, imra'atun, mimi ni mwanamke niliyeumbwa kwa mfano wako wewe, lakini ni kwa jinsia ya kike. Imra'atun, mimi ni mwanamke. Nabii Allah Adam hakutosheka, akaendelea na mazungumzo kwa yule mwanamke na kumwambia, lima khuliqti, kwa jambo gani wewe umeumbwa? Akasema yule mwanamke, litaskunu ilayya, ili wewe utulizane kwangu mimi. Mimi nimeumbwa ili wewe utulizane kwangu mimi. Ikhwata al-iman, neno hili la huyu mwanamke ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatupa habari, litaskunu ilaiha, ili nyinyi wanaume mutulizane kwa hao wake. As-sual, suali ambalo latakiwa lijibu au lijibiwe, fa aina sukna fi buyutina fi waqtina al-hadir, uko wapi utulivu katika majumba yetu wakati huu wa sasa? Ule utulivu umetoka utokako uenda nyumbani, mke wako akutulize, lakini hupati utulivu. Utulivu uko wapi? Uko wapi ule utulivu wa mwanamke kumtuliza mwanamume? Ni swali tunatakiwa tujiulize sisi sote ili tupate jibu. Idha kadhalika kad kathura talaqu fi nikahi muslimin, vile vile zimekithiri mno talaka katika ndoa za Waislamu. Limadha? Kwa sababu gani? Kwa sababu gani zimekithiri ndoa za Waislamu kukithiri talaka? Mwenyezi Mungu asema, wa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah, mtakapotatizana kwenye jambo basi mulirudishe kwa Mwenyezi Mungu, bi maana kitabu Allah.
Sasa tumuulize Mwenyezi Mungu, kwa sababu gani kumekosekana utulivu katika ndoa za Waislamu na kupatikana talaka? Shiqaqa bainihima fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islaha yuwaffiqi llahu bainahuma. Mwenyezi Mungu anatuambia kuwaambia wazazi wa ndoa upande wa mume na upande wa mke, fa in khiftum, nyinyi wazazi mtakapoogopa shiqaqa bainihima, kupatikana uovu kati ya mume na mke baada ya kuwa nyinyi mshawaozesha. Khitabu wanaambiwa wazazi, hawaambiwi makadhi wenye kuozesha, wanaambiwa wazazi. Mtakapoona ndoa za watoto wenu zinataka kuharibika, basi fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha, wapeleke mahakimu kati ya waume, wazazi wa mume na wazazi wa mke. Wazazi wa mume waende kwa wazazi wa mke, au wazazi wa mke waende kwa wazazi wa mume. Mwenyezi Mungu akasema iyurida islaha, wakikusudia hawa wazazi wawili, wakikusudia kusuluhisha, wakikusudia kwamba ndoa isivunjike, Mwenyezi Mungu ametoa guarantee 100%, yuwafiqillahu bainahuma, Mwenyezi Mungu ataleta taufiki kati ya mume na mke. Leo wazazi wetu wamekosa murakaba wa kuzilinda ndoa za watoto wao, lakini wazazi hawa wakati wa kuoana, kila mmoja anakuwa samaan wa tawan kwa mzazi mwenzake, yuko tayari adhalilike, lakini hili jambo lipite, mtoto asije akapata nuksi. Mama mtoto, acha jambo lipite, acha yatakwisha haya. Baada ya kuingia ndani ya ndoa, kukipatikana hiyo suitafahumi baina ya mume na mke, basi kila mmoja anakuwa yeye ni mutajabbar. Kwani sisi tuna njia ya wanaume? Kaa kwa maana kwani kwa sikulishi, kwani ilikuwa sikupishi, kwani ilikuwa kadha wa kadha. Lakini leo alhamdulillah, wazazi wa upande huu na wazazi wa upande huu wako kitu kimoja, jambo tukakusanywa sisi sote leo kuja kushuhudia sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kuwalea hawa watoto na kuilinda hii ndoa. Nimalizie kwa kisa nilichopewa na ndugu yangu wapi kabisa, kwamba kule Siu kilitokea hiki kisa cha kweli kabisa, ili niunge maneno yale ya Mwenyezi Mungu aliposema yurida islaha, hawa wazazi wawili walikusudia kwamba hii ndoa isivunjike, yuwafiqillahu bainahuma, atawafikisha Mwenyezi Mungu, atatia taufiki Mwenyezi Mungu, ndoa hiyo itadumu kama vile ndoa za wazazi wetu. Bwana mmoja alioa akaishi na mkewe, ikapatikana suitafahum, mke akaondoka akaenda kwao. Kufika kwao, yule mke amekaa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, baba anamuuliza mamake yule mtoto, huyu binti yetu namuona hapa leo siku ya tatu, vipi? Kunani, kulikoni? Siko kwa mumeo huyu. Lakini leo wazazi wa siku hizi, mke atakwenda kwao atakaa wiki, mwezi, baba haulizi huyu kaletwa na nini na huyu ana mume, haulizi. Kuna waziri wa mambo ya ndani uskut, basi na yeye uskut, feka mkia wako nyuma, na yeye atofeka mkia wake nyuma. Amuuliza mke wake, huyu mtoto wetu yuko hapa siku ya tatu leo, ni vipi? Nipe habari yake, mbona hujanipa habari yake? Mama amwambia, huyu binti yako amekuja na kesi moja mbili tatu.
Kwa hiyo mmemwambia akae. Ala, wewe umemwambia akae hapa ndani ya nyumba? Kwani wewe ndio mwenye nyumba? Sasa mimi si mamake, mimi si ndio nilomzaa. Usigombane mamake na akae mwanao. Baba akatafuta mbinu na jinsi akampata faragha yule binti yake, na akamwambia, mwanangu, hebu niambie kumetokea nini baina yako wewe na mumeo, tukakuozesha wewe na leo wewe umezaa una wajukuu, pia sisi twagombana, lakini hatujaachana. Haya basi, rudi kwa mumeo. Mimi baba sirudi. Mama kaniambia mimi usirudi. Sasa angalia yale maneno ya Mwenyezi Mungu, iyurida islaha, wazazi wakikusudia ndoa isivunjike haivunjiki. Mwenyezi Mungu asema yuwafiqillahu bainahuma. Mzazi akamwambia binti yake wa kike kwamba mama yako ni hasidi wa ndoa yako. Mimi nakwambia babako, mamako ni hasidi wa ndoa yako, mamako ni adui yako. Mtoto lazima ashtuke. Baba akikwambia hivyo utashuka bana. Mwanamume ampenda baba, ampenda sana mama. Ah, baba, itakuwaje mama awe ni hasidi yangu na yeye ndiye alibeba mimba yangu, ndiye aliyenzaa, ndiye aliyenionyesha. Mzee afungua kitabu aonyesha aya, amwambia Mwenyezi Mungu asema inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum. Twaambiwa sisi wanaume kwamba watoto wenu na wake zenu ni maadui. Sasa ikiwa wewe na mamako ni maadui kwangu mimi, mamako atashindwa kuwa adui wako wewe? Angalia hikma anapotumia mzazi ili kuistiri ile ndoa ya binti yake. Kwa nini anaistiri ndoa ya binti yake? Ukiozaa mtoto wa kike humalizi ulezi, utamaliza ulezi ukiwa wewe baba umekufa au mtoto wako wa kike amekufa, ndio utakuwa umemaliza ulezi. Sio kwamba akiolewa ndio umemaliza ulezi, hasha wakalla. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwalea mabinti zake na wote wako kwa waume zao. Akienda vitani akipata ile khumsi yake, akija akiwapa wake zake na aweka fungu, hili peleka kwa Fatma, hili peleka kwa Ruqayya, hili peleka. Na ajua Sayyidina Ali amekwenda vitani amepata ghanima, atakula yeye na mke wake, kwa nini naye apeleke kule? Kwa sababu Sayyidina Ali naye ana watu wake, huenda akagawa. Kwa hiyo na mimi nagawa kwa watu wangu na Fatma ni wangu nampelekea. Lakini sisi wazazi hatufanyi. Ndio baba mkwe ampigia simu, baba vipi hali yako? Mimi bwana leo sijala bwana, hebu nifanyie mpango nile. Tuongeza uzito juu ya uzito. Sasa huyu baba baada ya kumwambia maneno yale, akamwambia binti yake, nitakuonyesha kuwa mama yako ni adui yako, lakini ukubali haya nitakayokueleza. Nitamwalika nyumbani mume wako aje kula chakula, kisha mimi nitawapanga nyinyi nitakavyowapanga, halafu wakati ule wa kuwa mmekaa kwenye meza watu wala, wewe rudi chumbani kule. Ukisharudi chumbani ukavue nguo utoke uchi kama ulivyozaliwa, ama ujifunike nusu, maziwa yawe yako nje. Ah, baba itakuwaje sasa? Si wewe pia utaniona? Ah, mimi sitakuona. Mama sitaniona. Mamako si ndiye aliyekuzaa. Wewe waona nani? Mbona kule hospitali mwazalishwa na wanaume kule mwafungua mapaja? Leo ukikuona mamako ndio utakuwa dhambi. Basi yule binti ilibidi akubali. Baba akaandika barua kumwita mkwe wake au mteja wake. Akafika mteja wake siku hiyo, wakati umefika wa kula chakula, baba akampa kichogo yule binti yake, lakini mama akamweka mbele na mume akamweka mbele. Ala sabili mithali, kwenye meza iwe baba ameelekea huku na bwana harusi mume kaelekea huku na mama naye kaelekea huku na dada kakaa upande huu na mwingine kakaa upande huu. Sasa huyo bibi watoka huko sasa yuko uchi.
Atoka huko ndani yuko uchi, maziwa yanaonekana. Bwana harusi mituzi mituzi yote iliingia kwenye kanzu yule mume, akainuka mbio kwenda kumstiri yule mke wake na kumuingiza ndani. Vipi wewe, mbona watoka uchi mbele ya wazazi wako? Lakini mama kule akabaki kucheka acheka. Baada ya kula na kumaliza, binti afungasha virago vyake, amuuliza baba, mbona wewe ndanga? Mimi ndo zangu kwa mume wangu. Umeona mamako badala ya kuinuka kuja kukustiri hakukustiri wa kucheka. Kwa hiyo utakapokuja hapa utapata mimba zisizokuwa na baba, kisha akwambia sijataka mwenyewe. Ulitoka kwa mumeo huko ukaja hapa, sasa angalia watu wa mimba sasa za uzinifu sasa. Mwanangu rudi. Ikhwata iman, sitarefusha isipokuwa wazazi tujitahidi kulinda ndoa za watoto wetu kama alivyokuwa akifanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuwalee kwa kuwalisha, tuwalee kwa kuwapa wasia, tuwalee kwa kuwatembelea na kuzijulia hali zao. Si lazima utoe, si lazima uwe rifaa. Sayyidina Umar alikuwa akienda nyumbani kwa Hafsa mtoto wake ambaye ni mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akifika alikuwa akimuhusia binti yake ambaye ni Hafsa kwamba usighurike na huyo Aisha, na wewe pia umshike moyo wake. Akaona hapana, na huyu pia nimuingize ndani. Wewe babaika na Aisha, usibabaike na Aisha, kaa ulinde ndoa yako. Huyo ni Sayyidina Umar. Ukimwangalia Jaafar bin Abi Talib alikuwa wakati amsindikiza mke wake, amsindikiza binti yake kwenda kwa mumewe, alikuwa akimpa wasia, ya bunayya, ewe kitoto cha kwangu, ewe mwanangu wa kike, iyaki walghira, tahadhari sana na kuwa na wivu na mumeo, tahadhari sana. Fa innal ghira, hakika wivu miftahu talaka, ndio ufunguo wa talaka. Maadamu mume yuwakulisha, yuwakuvisha, akupa kila kitu, yeye atakapokuwa mke wa pili hakuna neno, tuwekae kama shahidi kwamba mimi haki yangu nitaipunguza. Jafar anamuhusia binti yake akimwambia, iyaki wal utba, tahadhari sana na kulaumu laumu. Mume kakuletea, basi kitu gani hiki mume wangu, mimi sikukipenda hiki. Ndio miftahul bughdha, huo ndio ufunguo wa bughdha. Utambughudhi mume wako mpaka ile nyumba aifikiria ni tanuru kwa kuingia nyumbani, atatamani abaki msikitini kwa sababu ya bughdha lako. Je, sisi twawahusia nini watoto wetu? Mabinti zetu twawahusia nini? Ikiwa ni mume wamuhusia nini mke, na ikiwa ni baba wa mke mwamuhusia nini mtoto wenu? Sitara ya mke hakuna zaidi ya mume na kaburi. Basi sitara ya mtoto wa kike ni mume na kaburi. Akiachwa mtoto wako wa kike akija nyumbani hadi mmoja, atakuja wawili ama watatu, na utawalisha wewe. Kwa nini usilee ile ndoa akabaki kule kule kwa mumewe? Ikhwata iman, kwa haya machache Mwenyezi Mungu atujalie taufiki kwa wazazi na bwana harusi. Katika nikaha sasa hivi utasomewa neno la Mwenyezi Mungu kwamba waambiwa waqulu qawlan sadida. Katika ndoa wakati kifungishwa hapa, washikwa mkono, waambiwa wewe, khutba ya somo waambiwa katika hizo aya zitakazosoma waambiwa waqulu qawlan sadida. Kisha Mwenyezi Mungu akamaliza yuslih lakum a'malakum. Waqulu, nasemeni. Hizi Qur'ani wanawazuoni wamezifasiri kwa kila njia. Ukimwangalia al-Imam Qurtubi ameifasiri Qur'ani kutokana na fiqh. Ukimwangalia al-Imam Ibn Kathir ameifasiri Qur'ani kutokana na sera. Ukimwangalia Baharul Muhiti ameifasiri Qur'ani kutokana na nahwu. Ukimwangalia tafsiri chungu mzima. Sasa hii tafsiri ya Qur'ani ukiileta kwenye ndoa, waqulu qawlan sadidan yuslih lakum a'malakum, maana yake bwana harusi, ukiingia nyumbani ingia na maneno mazuri kwa mke wako. Oh, la sisi Mpenzi wangu, nyonda mkaliaini, sweetheart. Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimwambia Aisha, wallahi ya Aisha inni la uhibbuka, na hapa kwa Mwenyezi Mungu ya Aisha, mimi nakupenda, mimi nakupenda. Mpaka Aisha kusimulia kama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yamasu lisani, Mtume alikuwa akiunyonya ulimi wangu. Sasa wewe ukiingia nyumbani tena umeingia na maasira ya kazini, hasira za kazini ziache hapo mlangoni, ambia bana, baki hapa, mimi huku naingia kitu kingine. Waqulu qawlan sadida. Halafu Mwenyezi Mungu akasema ukisema maneno mazuri, yuslih lakum a'malakum, atawatengenezea Mwenyezi Mungu mambo yenu. Utamuona yule mke akiwa na bashasha bashasha, akiwa tayari zile hisia zaanza kupanda, mara utaletewa hiki, mara utaletewa kile, lakini umeingia umenuna, umefanyaje? Hapana, si.